Mwalimu Gatonye atufunze mawili matatu kuhusiana na lugha ya ishara. Mwalimu Gatonye, sijui leo umetuandalia kitu gani?
Asante mwenzangu Balo. Hivi leo tutajifunza kuhusu vyakula mbalimbali, na katika mambo ya upishi, mambo ya vyakula, matunda ni muhimu sana katika afya ya binadamu.
Bila shaka.
Na hivi leo tunajifunza kuhusu matunda mbalimbali. Hivi leo na kesho tutakuwa tukijifunza kuhusu matunda, fruits. Fruits, matunda. Na leo tunaanza na ndizi. Ndizi. Unajua vile unavyo toa ngozi hivi. Ehe, ndizi. Halafu chungwa. Chungwa. Balo, wewe unapendelea tunda lipi?
Na mwenzangu Gatonye amesema kitu cha muhimu sana kwamba ni muhimu kwa binadamu yoyote yule kula matunda. Wengine wanasubiri mpaka washauriwe na daktari, ama wengine wanasubiri mpaka mambo yaharibike tumboni, pengine iwe kuna shida labda ya kupata chondo, uone mtu anakimbilia kula matunda. Lakini kwa kawaida matunda ni muhimu ndani ya mwili. Umesema kwamba umeniuliza napenda
Tunda lipi?
tunda lipi? Kusema kweli mimi ni shabiki wa matunda, kama ni nanasi, kama ni papayu, wengine wanaita paipai, papai.
Papai.
Sisi kule kwetu tunaita papayu.
Ehe.
Kama ni tufaha, yani apple, zabibu na vitu vingine vingi. Lakini ningependa labda, kwa vile nimegusia swala la tumbo, najua papayo ni nzuri sana katika kulainisha tumbo. Kwa hivyo labda papayo kama tunda kwa lugha ya ishara unaashiria vipi?
Papai. Unajua vile unavyolikata lile tunda? Papai. Haya mwenzangu, sasa umejua tunazungumzia.
Na shukran sana Beatrice Gatonye, na pengine nikujulishe kwamba sio mimi peke yake ambaye nafaidika katika kuingia darasani na wewe, na mara nyingi katika mitandao ya kijamii pengine ninapochapisha ama kupost picha yangu Facebook, Instagram tukiwa na wewe, ama pengine wakati mwingine nikiwa katika pita pita zangu kule katika vichochoro vya jiji la Nairobi, napatana na watu na wananipea salamu kwamba msalimie Beatrice na umwarifu kwamba tunafurahia na tunafaidi sana kila siku ya Jumatano na Alhamisi kwa mambo anayotufunza kuhusiana na lugha ya ishara.
Asante, asante kwa salamu hizo na pongezi hizo nazipokea kabisa kwa moyo mkunjufu, na ninakupa fursa wewe mtazamaji, iwapo kuna neno lolote ama jambo lolote ambalo ungependa kujifunza kwa lugha ya ishara, nitumie ujumbe kwenye Facebook yangu ama Facebook page Beatrice Gatonye N. Tuma ujumbe hapo, niambie ungependa kusoma nini. Siku zijazo nitakuwa nikiangazia kile wewe ambacho ungependa kujifunza kwa lugha ya ishara. Asante Balo.
Na bila shaka manake kwa muda tangu tuanze kushirikiana nayo ama tangu tuanze kusoma taarifa na wewe hapa KBC, imekuwa mimi peke yake ndo napata fursa ya kuuliza swali. Kama leo nimeuliza papayo, pengine nafikiri itakuwa vyema mtazamaji iwapo utaweza kumtafuta Beatrice ama mimi Ahmad Juma Balo katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter, ututumie labda neno gani ama kitu gani ungependa kukijua kwa lugha ya ishara, alafu bila shaka mimi kama mwanafunzi mwenzako nitafikisha kwa mwalimu wetu Beatrice Gatonye atuarifu zaidi. Kufikia hapo mtazamaji, hatuna la ziada na ndio tunakamilisha taarifa hizi za Darubini ya Channel 1. Niite Ahmed Juma Balo, Mungu akipenda tukutane hapo kesho. Assalamu alaikum.
Asante, nami naitwa Beatrice Gatonye Ngetich. Mtazamaji, itakuwa fahari yetu kujumuika nawe kesho inshallah. Mwenzetu wa ishara ni Anna Wangeshi. Usiku mwema.